Imagine uko church na familia, all of a sudden unasikia commotion alafu tear gas. Hii ndio situation ilipata wakaji wa Kariobangi North. Hii vita ilikuwa inalenga Rigathi Gachagua. Since Rigathi Gachagua alienda ku give thanks kwa sababu one of his MP alipata kupita pale Kariobangi North. So baada ya kupita, Rigathi Gachagua na one of the few party leaders walienda pale ku give thanks. Unfortunately, vitu hazikuenda vile walikuwa wanatarajia. Walipata kuambushiwa na goons na kupigwa tear gas na police. So hii imeleta a lot of debate online, haswa TikTok. So tunapata citizen wame come up in a huge number wakicomplain about this na wakipea referrals to other activities zilifanyika, such as ile ya church ilichoma 207 na watu wakiwa ndani. So this is agenda vizuri. So guys, stay tuned, let us watch. Don't forget to support by subscribing.
Na familia za watu. Juu hatutakubali, hata kama ni wewe huwezi kubali mtoto wako ameenda kanisa na bibi yako ameenda kanisa, alafu unasikia wanapigwa na tear gas huko. Kwani wao ndio wanarushanga kura peke yao? Eh? Wao ndio wanarushanga kura peke yao? Mtoto anaulizwa nini? Hapa ni mtoto anaulizwa nini? Mtoto acha kupigwa na tear gas. Hawa si wenye walichoma kwa kanisa 207, hakuna. Hiyo nao hatutakubali kama Wakenya. Na Wakenya mchanuke na mfunguke macho. Bwana, watoto wasipigwe na tear gas kwa kanisa, we say no.
Kitambo tulikuwa tunakimbishagwa tunaingia kwa kanisa, na hata kama ni nani, hakuna mtu angefuata mtu kwa kanisa. Watu walikuwa wanaogopa kanisa. Lakini saa hii imagine umeenda kwa kanisa na watoto wako watatu ama wawili, wewe uko main church, watoto wako wako Sunday school, tear gas inarudi inarushwa, nduru kila mahali. Utaokoa mtoto gani? Kama mzazi unaweza okoa nani? Watoto wanapiga nduru na uko na watoto tatu, utaanza kuokota mgani? Ule mtu mwenye anarusha tear gas kwa kanisa, hauogopi Mungu, hauogopi Mungu, hauogopi laana ya Mungu. Unachukua kabisa tear gas unarusha kwa kanisa. Kanisa ikukuwa kitu ya kuchezewa, kanisa ikukuwa pahali pa kukanyaga kanyaga, lakini saa hii watu waogopi Mungu. Kanisa ilikuwa pahali pa kukimbilia. Kwa nini watu wanachezea kanisa?
Hii Kenya ni kama tulichagua shetani atuongoze. Seriously. Hii ni mambo gani jamani? What is this? Hmm? Una chuki na Janice? Wacha kuja kuharibu. Kama mahali niko sahi niko kwa akina Mama Benja, hata kuja kunitafuta hapa kurobe tear gas kwa watu wengine. Nitafuta mimi mwenyewe. If you have an issue with Gachagua, muende yeye peke yake. Why are you tear gassing our children? Ah, pana bana. This has to come to an end at some point. Shit, hapana. This is not it. No, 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 no. Hatutakubali hii country iende hii direction nataka kutupeleka. Hapana, no.
Kenya mbwekse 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 tuta mbwekse mbwekse mbwekse. Ndio hao sasa, serikali ndio hiyo sasa.
Unaona inapiga mpaka watoto tear gas kwa kanisa ati kwa sababu ya Riggy G yako kwa kanisa. Seriously. Na hii serikali tangu kitambo na wenye wako tu hawa ndio walichomea watoto kwa kanisa hawa Kiamba. Hiyo hao watu na wakati mtakuja kujua Mkalenjin ni nani, nyinyi tunaambianga hivyo na tunasemanga hivyo tukiwa hai. But one day mtakuja kujua vile tunaambia nini. Mkalenjin ni mtu hananga huruma hata kidogo. Ananga huruma hata kidogo. Yeah? Ya pili, Mkalenjin anaweza kuomba kitu na akona yake hata hajamaliza kwake. Anakwambia nipe kitambo, wacha nikuulize. We unasikia hapo. Kitambo huko unaomba mtu kitu anakuambia, ah, we na wewe umeomba sijui kama Mkale. Yeah? Sijui kama mna, na najua wenye wa ile enzi wanajua vile walikuwa wanaambiwa. Yeah? Ni mtu hawezi akakusaidia. Hawezi, ni ngumu sana Mkale kukupatia ile kitu ako nayo. Ngumu sana, ni wachache sana. Na hao wachache ni wenye wamekaa na hawa Wakikuyu. Hawa Wakikuyu hapa na kabila zingine. Mkalenjin ananga utu hata kidogo. Mkalenjin. Ukisikia Mkalenjin amesema momi, momi ngale kabisa. Momi ngale kabisa. Hiyo kitu ujue amesema ajui na ajui. Ni kiapo. Hawezi akakwambia. Mkalenjin unaweza ukauawa na anajua unakuja kuuawa na ni yeye wa kwanza atakuja kuonyeshana mali umejificha. Lakini Mkikuyu ama kabila ingine inaweza kakuja akuficha mpaka miaka 5. Lakini Mkale ngumu. Wakati mtakuja kujua Wakale ni nani, mtakuja kujua, mtakuja kujua. Hatutaongea zaidi ya hapo. Eh?